Mpendwa mtazamaji, Jumatatu, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 29. Inazungumza habari za Yesu ambaye alikuwa amepanda mlimani akiwa amemchukua Petro, Yakobo na Yohane. Akiwa kule mlimani aligeuka sura, mavazi yake yakameta meta. Na baadaye ndipo huyu Petro akasema, Yesu, inafaa sisi tubaki huku tujenge vibanda vitatu. Lakini Yesu akamwambia tushuke chini, kwa sababu tumewaacha wale wengine ambao wako 9, twende tukaungane nao. Wamefika pale, wanakuja kukutana na ile kundi la wanafunzi waliokuwa wamebaki, wakakuta umati mkubwa wa watu wakiwa wamewazunguka wale mitume waliokuwa wamebaki, wakiwa wanajadiliana juu ya jambo ambalo lilikuwa limetokea. Mzazi mmoja alikuwa ana mtoto ambaye alikuwa ana ugonjwa wa kifafa na ambaye alikuwa kila kifafa kikimpagaa kinambwaga chini, na baadaye huwa anatoka na mapovu na kuanza kusaga meno. Wakamleta huyu mtoto kwa hawa mitume, wakiamini kwamba kwa sababu wanaambatana na Yesu wanaweza wakalitoa ile pepo. Si kila mtu ambaye unaona kwamba anaambatana na Yesu kwamba ana uwezo wa kuweza kutatua baadhi ya matatizo. Hawa jamaa walisali, wakasali ili pepo halikutoka. Yamkini pia watu walianza kuwazomea kwamba ninyi kwa nini mmeshindwa kufanya jambo hili? Wakatumia kila mbinu. Na baadaye sasa Yesu anafika pale katika ule mjadala, anasema kwani kuna jambo gani linaloendelea hapa? Wakaanza kumwambia, wakasema tulimleta huyu mtoto kwa hawa wanafunzi wako wamtoe, hawakuweza. Yesu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane ninyi na ninyi hata lini? Mleteni kwangu. Fundisho: kuna baadhi ya matatizo mbalimbali ambayo yanaweza yakamkuta mtoto wako. Usije ukampeleka kwa kila mtu ambaye labda ni mwanafunzi wa Yesu, anajifunza huyo. Mpelekee Yesu moja kwa moja. Yesu anafika pale, anamtenga, anasali, alafu baadaye anamkemea huyu pepo. Pepo anaondoka. Alipoondoka, walipokuwa nyumbani, wanafunzi wake wanamuuliza, wakasema, kwa nini sisi tulishindwa kumtoa yule pepo? Yesu akawaambia, baadhi ya mapepo, baadhi ya magonjwa ya namna hii hayawezi kutoka katika neno lolote lile isipokuwa kwa kuomba. Maana yake yeyote yule ambaye anataka kwenda kufanya kazi za Yesu lazima aweze kuwa mtu muombaji. Lazima utenge muda na Mwenyezi Mungu. Usije ukakurupuka kwenda kutoa baadhi ya vitu kama wewe sio muombaji. Muombaji ni yule ambaye anasimama mbele za Mwenyezi Mungu akisema kwamba kwa nguvu zangu siwezi. Kuna kipindi Yesu mwenyewe pia walivyokuwa wamemletea baadhi ya mambo aweze kuyatatua, kipindi alivyokuwa anataka katika kuweza kuwalisha watu zaidi ya 5,000, aliinua macho yake mbinguni kwa Baba yake akaomba msaada, kwamba msaada wangu utatoka kwa Bwana. Kama Yesu ye mwenyewe mwana wa Mwenyezi Mungu alijua kuomba katika nyakati ngumu, aliweza kuomba Mwenyezi Mungu. Ndio maana alipanda mlimani kule kwenda kuongea na Baba. Aliposhuka ndipo akaja akatatua jambo hili. Maana yake hadi sisi katika nyakati ngumu za maisha zikija, zenye magonjwa, zenye matatizo mbalimbali, tumuombe. Siku ya leo uweze kuwa muombaji. Uweze ukajua ni wakati gani ambapo shambulio kubwa linaweza likaja kwako, kwa watoto wako. Uweze kuwa na imani kwa Kristo peke yake. Usipende kutumia muda wako kupeleka kwa watoto wako kwa baadhi ya watu ambao wanaambatana na Kristo. Wengine si waombaji, wengine wamejaa tu na maneno. Lakini Yesu ambaye yeye ni muombaji, yeye ambaye ana mahusiano na babake, aweze kutatua baadhi ya mambo. Kubwa zaidi, tuweze kuwa na imani na Kristo. Tusiwe na imani na wale ambao ni wanafunzi wake. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.